Hayawi hayawi sasa yamekuwa sasa, pengine hiki ni kitu ambacho akikisikia Dulla Makabila kinaweza kwa namna moja au nyingine kikamuumiza, si ndivyo? Kwa sababu Dulla Makabila ameshawahi kuwa na mahusiano na Zailisa na alikuwa anasema kwamba Zailisa sometimes alikuwa anamezea petu, lakini kuna muda akitaka kukutana naye anamwambia ampe kiasi kadhaa na nini, mwisho wa siku akaachana, si ndivyo? Manara na mke wake watarajia kupata mtoto. Hii imekaaje? Mke wa Haji Manara ameshia ujumbe mtandaoni kwa kumuita Manara Baba K, ambapo K inachukuliwa kumaanisha kijacho, neno linalotumiwa kwa Kiswahili kutambulisha kuwa kuna mtoto anatarajiwa kuzaliwa, si ndivyo? Kibongobongo tunafahamu hivyo, Baba K, Mama K means mama kijacho, si ndivyo? Sasa katika ujumbe wake wa Instagram, Zailisa aliandika, jamani, nisaidieni kumtag Baba K wangu aje, kuna ujumbe wake huku slide 4 and 5, alafu mwambieni nampenda sana na wivu siachi ng'o. Akamtag pale Haji Manara. Hii ni ishara wazi kuwa wanandoa hao wanatarajia kuingia kwenye safari ya kuwa wazazi. Sasa yale maneno ya kwamba Zailisa yupo kwa Manara just because of money na nini na hatomzalia kwa sababu maneno yalikuwepo mengi baada ya kuachana na Dulla Makabila. Sasa design kama tumefungwa mdomo hivi na kitu ndo hicho hapo bwana. Kinachoonekana sasa hivi ni kwamba Zailisa ameona aweke wazi kabisa kwamba yeye ni Mama K na Manara ni Baba K. Sasa shusha love kwa Zailisa kama unamkubali Zailisa, lakini pia Manara tunatarajia bwana tupate kitoto chetu cha Instagram hapo ili mambo mengine yaendelee, si ndivyo? Nikupe shout out wewe ambaye unaendelea kutufuatilia.